Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakapa na Mwalimu Billy Magambo tukijadili kuhusiana na dhambi ya Israeli ambayo hasa huwa inaofanya wasionekane kwamba ni taifa la Mwenyezi Mungu. Tunasema Waisraeli wanalaana. Kuna vita kubwa sana sasa hivi inaendelea pale Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Irani na mataifa mengi ambayo ni washirika wa Irani na taifa la Marekani ambalo ni mshirika wa Israeli wanasaidiana katika hizo vita. Lakini tumemwona Israeli amekuwa na chokochoko na mataifa mengi, alishawahi kupigana na Misri, anapigana mara nyingi sana na Palestina. Kwa hiyo tukasema leo sio mbaya tukifanya hiki kipindi tuelewe Waisraeli. Waisraeli hawa wanaosema wamebarikiwa, lakini ni kama Mungu amewaacha, lakini hapo tena wanasema wana baraka Mwenyezi Mungu. Mwalimu, karibu sana tuweze kufanya kipindi. Kwanza wasalimie watazamaji wetu.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ambao mlikuwa mbali na karibu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Dr. Pastor Missionnaire Billy Magambo Kazuba. Asante.
Sawa, kwanza tuanzie hapa. Wewe kwa leo unavyowaona Waisraeli hawa ambao tunao leo, unawaona hawa ni taifa la Mwenyezi Mungu kweli, kwamba hawa kweli ni taifa la Mungu?
Kwa kweli Israeli tangu zamani walikuwa taifa la Mungu.
Okay.
Lakini kwa sasa hawako tena taifa la Mungu. Kwa sababu nini?
Okay.
Kwa sababu ya dhambi mbili kubwa ambao walifanya na kosa moja.
Okay.
Walifanya dhambi mbili, wakafanya na kosa.
Okay.
Mwanzo walikuwa kabisa kabisa walikuwa ni taifa la Mungu.
Ndio.
Mungu alikuwa amewapenda kabisa, aliwachagula miongoni mwa mataifa yote duniani. Amechagula Israeli kuwa taifa lake takatifu.
Sawa sawa.
Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa kwanza mpaka 4.
Kutoka 19.
Ndiyo.
Kutoka 19 mstari wa 4. Kutoka 19 mstari wa 4 anasema hivi: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali ya Mungu, ni mali yangu.
Unasikia? Ndiyo.
Okay.
Kama mnaona kisi imewachukua kutoka wapi? Katika nchi ya Misri, katika mbawa ya tai. Kama kweli mtalishika agano langu, kweli mtakuwa tunu kuliko makabila zote duniani. Ungeshuka mpaka kusita usikie sana Mungu anawataka.
Mstari wa 6 anasema, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Watakuwa nini? Taifa takatifu.
Sawa sawa.
Mungu alichagula dunia mzima, akachagula Israeli akiwa na lengo kulitaka kulifanya kuwa taifa takatifu. Lakini condition tu moja, washike agano lake.
Okay.
Na walipotoka mjango kuelekea Kanana, kufika Kanani, wakavunja agano.
Okay.
Na hilo ndio dhambi ya kwanza ambayo wana wa Israeli walifanya. Na dhambi ya pili, wakati Yesu alipokuja, wakasema Yesu asulubiwe, damu yake iwe kwa vichwa vyao na watoto wao. Hizo dhambi mbili ndio zinatuma leo Israeli si taifa la Mungu.
Okay. Kwa hiyo tunaposema Israeli si taifa la Mungu, ni kwamba Mungu amewaacha akawakimbia, au ni kwamba wao wamemkimbia Mungu, au tuseme tu Mungu sasa alichagua taifa lingine?
Wao ndio walivunja agano lao kwa Mungu. Mungu alikuwa amepatia agano, na ile agano ndio ilikuwa inawafanya wawe tofauti na mataifa yote duniani na kuonekana kwamba wako watakatifu kuliko mataifa yote duniani. Lakini kwa sababu ya masikio yao magumu, wakaasi, wakavunja lile agano. Ikaonekana wao wanadharau Mungu. Ndio Mungu sasa kawaacha.
Okay.
Na ndio maana kwa leo Israeli si taifa tena la Mungu.
Okay.
Na cha pili, Yesu alipokuja, wakasema Yesu asulubiwe, damu yake iko kwa vichwa vyao wao na kwa watoto.
Okay.
Watoto ndio hawa sasa ambao tuko tunaona leo.
Okay.
Ile dhambi inaambukizwa kwa wapi? Kwa watoto. Kwa kutaka wajue kama ni kweli Waisraeli walivunja agano, Yeremia 31 31 32.
Sawa, Yeremia 31 mstari wa 31 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana.
Unasikia? Mungu alikuwa mume kwao na wao walivunja nini? Walivunja agano lake. Hiyo ndio dhambi ya kwanza Israeli alifanya, kwenda kuvunja agano yeye na nani? Na Mungu.
Sawa sawa.
Ndio dhambi ya kwanza. Na Mungu akaona namna gani atafanya, hakuwaua. Lakini alileta tu pigo moja kuruhusu Nebukadnezar kwa kuwapiga kuwapeleka utumwani Misri. Nani? Babeli.
Okay.
Njoo kwa sababu gani? Kwa sababu alivunja agano. Mungu akaruhusu Nebukadnezar kuya kubomola hekalu na kuwateka mateka na kuwapeleka wapi? Utumwani Babeli. Wakaenda kuwa watumwa Babeli. Lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma, akawatoa tena Babeli, akawaleta tena akawarudisha tena Yerusalemu.
Ndio.
Baada ya pale Mungu tena ni wa huruma, akatumana Yesu kwao. Tunaona kama Yesu alikuwa kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Kule kwao tena Yesu alipoanza kazi ya injili kuwafundisha maneno ya Mungu, wakamuua Yesu.
Okay.
Kwa kutaka kujua kama ni kweli, kitabu cha Mathayo 27 25.
Mathayo 27:25. Sawa. Mstari wa 25 anasema, Mathayo 27, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe.
Unasikia? Wanasema sulubiwe, sulubiwe, damu yake kwa vichwa vyetu sie na watoto wetu. Hao watoto unaona hawa ni watoto wa Israeli. Wale wale wa Israeli walitoka Misri, japokuwa wakufika, lakini ni ile ile taifa tu.
Okay.
Haiko sema ilibadilika, ni wale wale tu. Isipokuwa tu wenyewe inabadilika kwao, Mungu ametoka kwao.
Sawa.
Haiko tena gisi Mungu alikuwa anawakonsidere kama vile taifa lake takatifu, gisi alikuwa anapenda awaendeshe na awafanye wao tofauti na mengine mataifa, lakini kwa sababu walivunja agano lake, basi Mungu akaona kwamba hawa watu si watu wazuri. Haikutosha, akaleta Yesu. Yesu alipokuja tena wakasema Yesu auawe, asulubiwe, asulubiwe, damu yake kwa vichwa vyetu na watoto wetu. Ndio tena Yesu naye akakufa. Ikaonekana wamefanya dhambi ngapi? Dhambi mbili. Lakini Mungu hakuwaacha. Akatumana tena Paulo kwao. Paulo awahubiri Injili, labda watakengeuka, watasikia, watatubu. Kwa kutaka kujua kama ni kweli, kama na Paulo naye wakakinai tena Paulo. Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume ngapi?
Matendo ya Mitume kamata 13 42 46.
Sawa, mstari wa 42 anasema, na walipokuwa wakitoka wakawasii waambiwe maneno hayo sabato ya pili.
Luka 44.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
Ndio. Shuka.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona ninyi wenyewe kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukiwa mataifa.
Unasikia? Neno la Mungu linatoka wapi? Linatoka kwa mataifa. Walianza kuvunja agano, wakasema Yesu asulubiwe, lakini injili kabakia kwao na injili tena wakaisukumia kwa mataifa. Ndio sasa injili kageuka kwa mataifa. Shuka chini usikie mataifa ilipopokea ile injili sisi iliendeka. 40 kwenye uliachia 48.
Sawa.
Kwa sababu
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Haya. Ndio. Shuka.
Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana. Nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote.
Unasikia? Sasa injili inatoka kwa Israeli inaenda kwa mataifa. Mataifa walipopokea ile injili wakafurahi sana. Na tunaposema injili maana yake ni neema inatoka kwa Israeli, neema inakuja kwa mataifa. Ndio kwa maana na ndio sababu ninasema kwamba Israeli kwa sasa si taifa la Mungu, kwa sababu walifanya dhambi hizi mbili. Ya kwanza walivunja agano, na ya pili walisema Yesu asulubiwe, damu yake iwe kwa vichwa vyao, wao walikuwa pale na kwa watoto watakaozaliwa. Na kosa lingine walifanya kubwa, kusukuma injili wanaikatala, wakaisukumia kwa mataifa. Ndio maana leo Israeli hana Mungu. Na parapande kilia kuna Israeli mataenda, batabakia.
Okay.
Batabakia Israeli. Ndio.
Okay. Sawa sawa, tuendelee.
Aha, kisha sasa itakuwaje sasa kusudi wa Israeli kama parapande talia batabakia? Inasema kitabu cha Luka 17 33 36.
Sawa, mstari wa 33 anasema, mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Kitabu cha Luka 30 34.
Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Twende.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Unasikia? Watu wawili watakuwa kitandani, mmoja ataenda, mwingine ataacha. Ungemalizia sikie ni watu wataenda.
Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo atakapokusanyika tai.
Unasikia? Wakati Yesu atakuja kubeba kanisa, kama tunasema kanisa, tunasema ni mataifa. Israeli si kanisa. Kwanza si taifa tena la Mungu, nao wanakuwa mataifa sasa na sie. Kwa sababu neema imetoka kwao, imegawanyika kwa mataifa. Na kwa leo kila Mwisraeli yoyote mwenye anatafuta kwenda ku mbinguni mpaka muamini Yesu Kristo kama vile sisi tulikuwa tunaamini Yesu Kristo. Lakini zamani walikuwa na ile neema, asiamini asiamini yeye ni taifa teule. Lakini kwa leo si taifa tena teule. Neema inakuwa kwa mataifa.
Okay, tunapoiona Israeli inakuwa katika migogoro na mataifa mengine, mara Ujerumani, Hitler alitaka kuwafuta.
Tukaona Palestina pale kuna magaidi wanasema walitaka kuwafuta Israeli. Tunaona Irani mwenyewe kaingia vitani naye. Ni kwamba hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu au ni nini kinachotokea tunapoona Israeli anapigana na mataifa mengine?
Ni mojawapo ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ni mojawapo ya adhabu ya nini? Ya pigo la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anatayarisha vitu vyema kwao, lakini wakasukumia mbali agano, wakavunja, wakasema Yesu asulubiwe na injili wakasukumia. Hivyo tuko na wapiga, iko na wapata leo. Ni nini? Mungu iko na azibu wana wa Israeli. Angepasha kuwapeleka utumwani, kwa sasa hakuna Kristo tena atawapeleka tena utumwani. Unaona vita vya pili vya dunia iliwasambaza wana wa Israeli mwaka wa 1945. Wakafanya miaka mitatu hawako. Wanasambalana katika nchi za mataifa. Waliporudia mwaka wa 1948 ndio wakati walirudia tena kwanza kusanyika tena kule ku Israeli.
Okay.
Mpaka sasa Israeli hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu angali huko mataifa, neema angali huko mataifa. Ndio maana pale kwenye iko hata aliye kwa Mungu, Mungu hawezi kumsikia. Kwa sababu neema ingali kitu kwa mataifa. Na kila mara nilikuwa nawafundisha watu kwamba Israeli hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu angali huko mataifa, ndio neema. Itakuwaje sasa wakati parapande talia Yesu kia kubeba kanisa? Si kanisa ndio sie ba mataifa ambao tu neema ilitugeukia baada ya kukatala neema. Sasa Yesu atakiwa tunyakua, sisi tunaenda sasa. Ndio neema tena itarudia kwao. Ndio sasa tena watakuwa taifa la Mungu.
Ina maana kwa sasa Israeli hata wafanye chochote hawawezi wao wenyewe tuseme kumshawishi Mungu awarudishe tena wewe taifa teule, kwamba hawawezi wakaamua watubu kama tulivyokuwa tunaona mwanzo walikuwa wakikosea na ibuka nabii fulani, wana wa Israeli wanamlilia Mungu, Mungu anawainulia nabii, alafu yule nabii anakuwa anawaongoza tena. Inatokea hivyo hivyo, Waisraeli wanaanguka, wanakuja wanamlilia Mungu, Mungu anawainulia nabii, Israeli wanaokoka. Kwa sasa hawawezi wakamlilia Mwenyezi Mungu awarudishe tena wewe taifa la Mungu.
Israeli ilimsumbua Mungu sana. Ilimsumbua Mungu sana kwa sababu gani? Ona gisi Mungu alitoa Musa, kwenye alitoa Musa. Anamtoa Midiani, anambeba Misri kwa Farao. Aenda kukomboa wana wa Israeli wapi? Kwa Farao. Musa anawaleta chini mpaka mjangwa. Mjangwa ona kenye walifanyia Mungu, shukurani walimrudishia Mungu. Wakaabudu nini? Ndama mule mjangwa. Jangwani. Mungu akafanya nini? Akawaua wale wote walitoka Misri. Watoto ndio waliingia mwele miaka 40. Cha ajabu uongozi ulikuwa unaongozwa na Kalebu na Yoshua. Mwisho wa Yoshua salikufa na Kalebu salikufa, wakalia kwa Mungu, Mungu awachilie nini? Awachilie mtu atakayewaongoza. Mungu akachia waamuzi. Kipindi cha waamuzi kikaendelea kachukua karibuni miaka 1500. Lakini waamuzi kilipoisha kipindi cha waamuzi, wakalia Mungu awachilie nani? Mungu awachilie mfalme.
Ndio.
Na Mungu haikuwa mapenzi, wao ndio walishurutisha Mungu. Mungu akawachilia Sauli. Sauli akawatawala miaka 40, akafanya dhambi kama ngapi? Mungu akamtoa akachia Daudi. Daudi naye alitawala miaka 40, akafanya dhambi akachia Sulemani. Sulemani sasa ndio akazidisha, ndio ufalme ukagawalikana. Kwa swali lilikuwa sasa, kwa nini sasa kwa leo Israeli haiwezi kalia Mungu akabaletea nabii? Kazi ya manabii iliisha kupitia Yesu Kristo. Hakuna tena nabii. Nabii yenye zawadi yenye Mungu alibatiaka ilikuwa ni injili ambayo Yesu alibatiaka. Sasa injili baliua Yesu na injili yenye Yesu alibatia ingebasaidia na wakaisukumia mbali kwa mataifa. Ndio maana kwa leo mpaka kanisa linyakuliwe ndio tena Mungu atakumbuka Israeli. Hata walie namna gani, wangali watapigwa lakini hawatatoka mwinchi yao. Kwa sababu kutoka mwinchi yao ni unabii. Israeli ingata kimbia tu ni hili limoja. Inaandikwa kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Lakini kwa sasa Israeli hata wampige namna gani hata kimbia tena mwinchi.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa kwa maana hiyo sasa hivi kuna taifa la Israeli. Kuna watu ambao wanaweza kasimama wakasema sasa sisi ni taifa la Mungu la Israeli, tukiwaacha wale Waisraeli wenyewe ambao wamemwasi Mungu tunasema si taifa la Mungu tena. Je, kuna Waisraeli wanaopendwa na Mungu? Yaani kuna taifa ambalo ni la Mungu kwa sasa?
Kwa kila yote yule mwenye kumwamini Yesu Kristo ni taifa la Mungu.
Okay.
Haiko tena si mpaka tu taifa tu moja wa Kongomani wala wa Tanzania ndio inabakia taifa la Mungu. Sasa Mungu alitembea na taifa moja zamani. Kwa leo inakuwa neema kwa watu wote. Kwa ule mtu anajisikia kumwamini Yesu Kristo, huyo mtu ni taifa la Mungu. Na wengine wanajiannex wanasema kwamba huko Waisraeli kiroho, hakuna Mwisraeli kiroho. Waisraeli ni Waisraeli tu wale wale, na sisi tuko watu wa mataifa ambao neema ilitugeukia. Kwanza tulikuwa na vita sisi na Waisraeli. Kwa ile wakati Israeli walikuwa Mungu alikuwa anatembea na Israeli, tulikuwa na vita. Kwa kutaka kujua kama ni kweli, Waefeso 2:11 hadi 15.
Waefeso 2.
Waefeso 2. Tulikuwa na vita sana wakati Mungu alikuwa anatembea na Israeli. Sisi tulikuwa tujulikani.
Sasa mstari wa 11 anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Aha. Ndio.
Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu na damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Mbali. Stop. Mtu mmoja. Sawa.
Naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Ndio. Sawa. Unasikia? Ile wakati yenyewe Mungu alikuwa anatembea na Israeli, sisi tulikuwa tujulikani. Tulikuwa tuna Mungu, tulikuwa tuna Kristo, hatulikuwa tuna ahadi yoyote. Lakini kupitia Yesu Kristo alipokuja, na Kristo alikuwa ni kema juu yao, lakini wakamkatala Kristo. Sasa wakati Yesu alikufa akavunja ile kibambazi kwa anatutenga sisi ambao tulikuwa wawili tunakuwa mtu mmoja. Na kwa sasa akawaachia Injili. Ninarudilia hapo, Yesu aliwaachia Injili, labda watajikengeusha waseme hapana, tukumbuke wenyewe Mungu alifanya juu yetu. Na Injili tena wakaisukumia tena mbali. Bali wa mitume Paulo tena ndio akawaletea Injili kwao, akaanza kuifundisha kwao, bakampiga Paulo, ndio Injili katoka kwa mataifa, kwa Israeli, ndio kakaisha kwetu kwa mataifa. Sasa kusudi tena Mungu abakumbuke wa Israeli mpaka parapande liye sie ba mataifa tuondoke kanisa Israeli tena ndio neema irudie tena kwao.
Labda kwanza ina maana kuna faida wa Israeli kumkataa Mwenyezi Mungu. Kama wasingemkataa wasingevunja agano lake, manake sisi watu wa mataifa tusingepata injili. Manake injili tuliyoipata ilikuwa ni afterthought kwamba Waisraeli wameikataa, sasa wanapewa mataifa.
Ndio kwa sababu hiyo Mungu alitembea na taifa moja. Na ndio amesema sasa nimebachagua katika mataifa mengi, lakini sio kwa sababu mlinipenda, kwa sababu nilikupenda, niliwapenda nyinyi wa Israeli. Mungu alitembea tu na taifa hili moja. Na kwa ile wakati kila mtaifa mwenye alikuwa anakufa alikuwa kufa mzambi. Lakini baada ya kumuona Kristo anakuja, hii lengo la Kristo ilikuwa kuwafundisha Injili kusudi waamini Injili na batoke baende. Puisque Mungu amejitapia katika kitabu cha Kutoka 19 pale kwenye lusoma 4:6 inasema kwamba wao watakuwa taifa takatifu. Tena makuhani wa ufalme wa nani? Wa Mungu.
Itakuwaje kwa Waisraeli wanaomwamini Yesu Kristo? Waisraeli ambao ni Wakristo na ni Wayahudi mpaka leo tunavyoongea, lakini wanamwamini Yesu, wamemfuata Yesu. Hao kwao itakuwaje wakati kanisa linanyakuliwa? Na tunajua kabisa kanisa litanyakuliwa, baraka itarudi kwa Waisraeli.
Kwa sasa kama Mwisraeli anamwamini Yesu Kristo, huyo akifa ataenda mbinguni. Lakini ikifika kwa wakati wa kanisa kunyakua, hataenda kwa sababu atabakia juu ya kuprepare vita ya Armageddon. Wakitoka sehemu yao kwa mingi, wakitoka waende, japokuwa wanamwamini Yesu Kristo. Sasa mpinga hapatafanyika vita ya Armageddon. Vita ya Armageddon itaua Waisraeli sana, kwa itakawia miaka tatu, miaka tatu na nusu. Ndio maana ijapokuwa Myahudi yeyote anamwamini Yesu Kristo kwa hii wakati, akifa amemwamini Yesu Kristo, amepata neema. Lakini kama parapande nafika angaliki, hataenda, atabakia ja kubakia anasaidia wa Israeli ja vita ya Armageddon.
Yaani hata kama Mwisraeli anafanya vizuri kwa kiasi gani, bado hawezi kwenda mbinguni wakati wa unyokoo wa kanisa. Ni mpaka kwanza kanisa liende ambalo si Muisraeli, alafu yeye atabaki na wale Waisraeli wanaotenda dhambi ambao wamemkataa Yesu.
Wote watabakia, neema tena itabazukia kwa wote wawili. Yule ambaye amekuwa amemwamini na yule mwenyewe alikuwa haamini, kupitia hiyo neema wote watakuwa tena taifa takatifu la Mungu.
Kwa maana hiyo mimi naangalia kama ningekuwa Mwisraeli hakuna faida yoyote ya kusema mimi sasa hivi nimgeukie Yesu Kristo, nimwamini, nifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa faida iko kwa sababu sana sio kama tunavaa mwili wa kufa.
Ndio.
Akifa kwa wakati huu na amemwamini Yesu Kristo, ataenda mbinguni. Lakini ikifikia kwa wakati wa unyakuo angaliki, hataenda, atabakia juu kutarajia vita ya Armageddon.
Okay.
Ndio wakisema batoke mo sehemu baende, maana vita ya Armageddon itakuwa haitakawe, puisque batakufa sana mu vita ya Armageddon. Ndio maana shabaha ya kubabakiza kule iko kusema babakia sasa ni bapagani. Banabakia kwa sababu batakuwa bako badogo. Vita ya Armageddon itachukua mataifa mengi ambayo itashambulia Israel. Hapana yenye Iran iko nafanya. Haitakuwa ya Iran kupiganisha Israel peke yake.
Okay.
Ndio.
Na hiyo Harmagedoni ni nini hasa? Kwa undani wake Harmagedoni ni nini?
Armageddon ni vita ya mpinga Kristo atapiganisha na Israel.
Okay. Ipo kwenye vitabu vya
Ni vita vya inaandikwa katika kitabu cha Biblia, vita ya Armageddon. Ni Israel nani mpinga Kristo baada ya kanisa kunyakuliwa, mpinga Kristo atajitokeza.
ndio.
Atajitokeza duniani na kwenda kufanya agano na Israeli kwa muda wa miaka 7.
Okay.
Ndio maana kuko miaka 7 ya mpinga Kristo. Kwa kutaka watu wajue kama ni kweli, kitabu cha Daniel 9 mstari wa 27.
Danieli 9.
Ndio.
Sawa. Mstari wa 17.
Na 27.
Sawa, anasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Ndio. Ndio.
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Unasikia, atafanya agano thabiti kwa muda wa juma moja. Na kwa nusu la juma, maana yake ile juma moja ni miaka 7. Ni unabii. Juma siku moja iko na siku 7. Miaka 7, juma moja iko na siku 7, na hizo siku 7 ndio miaka 7 selo unabii wa Ezekiel.
Okay.
Ezekiel 4:6 inatuonyesha kama mwaka moja, siku moja ni mwaka moja kwa Bwana.
Okay.
Sasa kanisa likishanyakuliwa, mpinga Kristo atajitokeza. Mpinga Kristo ni nani sasa? Mpinga Kristo iko kila yote ule ambaye atajipinga kuhusiana na Yesu Kristo, huyo ni wapinga Kristo. Kuko wapinga Kristo na kuko mpinga Kristo. Sasa sisi tuko tunazungumzia juu ya mpinga Kristo. Ni mtu huyu, ni mtu mmoja. Iko haiko mserikali ya Kongo wala mserikali ya nchi fulani. Iko mkanisa. Na kanisa yake ni kanisa kubwa, ndio kanisa mama duniani. Sasa huyo mwatakutaniwa iko kwa hiyo wakati kanisa linanyakuliwa, huyo ndio atajitokeza kama vile mpinga Kristo.
Huyo mpinga Kristo kwenye vitabu vya Biblia tunampata wapi?
Tusome kwanza katika kitabu cha Wathesalonike wa pili
Okay.
2:2-2 mpaka 7.
Wathesalonike wa pili.
Ndio.
Sawa, mstari wa pili anasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa barua inayodhaniwa kuwa ni yetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Ndio.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Shuka.
Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama cha kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalo la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi niliwaambia hayo? Na sasa lizuialo mnalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi, lakini yuko azuiaye sasa hadi atakapoondolewa.
Ndio.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule mwasi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa dhihirisho la kuja kwake. Kuja kwa yule mwasi ni kazi ya Shetani atumiaye uwezo wote, ishara na ajabu za uongo.
Unasikia? Ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Mimi nafanya kazi kwa siri. Iko wapi? Iko mkanisa. Haiko mgovernment yote ile. Wala mwinchi fulani, iko na kanisa, na kanisa yake ndio kubwa. Huyo ndio mpinga Kristo ndio atatokea.
Okay.
Ndio.
Kwa mfano mimi nikisoma hapa sipati picha bado huyo mpinga Kristo anaweza akawa anatokea katika kanisa kivipi? Kwa maneno haya, labda kuna maneno mengine ambayo ukiyasoma unaweza kuona haya yanafanania labda na kanisa fulani.
Kama tungelikuwa na Biblia ya Kikatolika labda ndio tungelipata, lakini kwa sababu tuko katika Biblia hiyo ndio inatuonyesha kwamba hiyo ndio dalili ya kuonyesha mpinga Kristo.
Ya kawaida. Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa sababu katika ile Biblia ya Katolika, ile Biblia takatifu, katika ukisoma kitabu cha Ufunuo 10 chapitre 13 ya 13 mstari wa kwanza na kushuka, utakutanisha maneno pale anasema juu ya mpinga Kristo, wanamfasiria vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini Biblia inatuonyesha kwamba ni yeye mpingamizi, iko anajiinua kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Iko wapi? Mhekalu. Na hekalu lake ni hekalu la kwanza duniani.
Okay.
Ndio. Sasa wakati kanisa litanyakuliwa, ndio atajitokeza waziwazi na kupanda kwa farasi, anaenda ku Israeli, atapanda kwa farasi ya mweupe na kwenda ku Israeli kwenda kufanya na upatano la muda wa miaka 7 ama juma moja.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa kutaka ujue kama ni kweli atapanda farasi, Ufunuo 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Kisha nikaona mwana kondoo alipofungua mojawapo ya ile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka huku akishinda tena apate kushinda. Na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda aliruhusiwa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Nasikia wapanda farasi hapo, wapanda farasi wako wanne. Lakini ule wa kwanza ni farasi aliyempanda ni farasi ya mweupe. Ni nani atapanda farasi ya mweupe? Mpinga Kristo ndiye atakuwa wa kwanza kupanda farasi ya mweupe kwenda kwa Israeli. Hapo kanisa liko wapi? Kanisa lishanyakuliwa linapanda mbingu ya pili kwenda kupima matendo.
Okay.
Sasa atafanya agano thabiti na wanani? Na wana wa Israeli. Ndio maana nikwambia kwamba Waisraeli watabakia juu ya kufanya nini? Juu ya kufanya patano kati ya wao na nani? Na mpinga Kristo. Kwa sababu mpaka sasa wanasubiri Masihi. Na mpinga Kristo atajitokeza anaenda kwao na kuambia kama njoo ile Masihi. Atafanya ishara na maajabu kwao.
Okay.
Unasikia?
Ndio.
Njoo sasa wakati watakapoona zile ishara atafanya kwao, wataamini kweli kama huyu ni nani, njoo ile Masihi tulikuwa nangoja. Lakini atakutanisha Waisraeli wako na nabii. Huyo nabii ndiye atapokea mpinga Kristo.
Okay.
Okay?
Ndio.
Na akatamkaribisha mwekalu. Ile hekalu ambalo uko unaona bako najenga wa Israeli. Ili unasikia kama bako natafuta kujenga ile. Ni hekalu lenyewe liko la unabii. Puisque Biblia mzima mko mahekalu haya matano. Hekalu la kwanza lishapita, lilijengwa na mfalme Sulemani, likabomolewa na Nebukadneza.
Ndio.
Kwa kutoka Babel, kutoka uhamishoni nani Babel, walikuwa bakajenga hekalu. Nehemia na Zabuloni bakajenga hekalu.
Ndio.
Likabomolewa na Antioko Epifani. Na Herode mkuu akajenga hekalu la tatu. Ndio ile Yesu aliingia ndani akalitabiria kwamba kutabakia jiwe lingine, jiwe linaandikiwa Mathayo 24 mstari wa kwanza. Likabomolewa mu mwaka wa 78 na Nero wa Roma Katolika angali kipagani. Ndio kwa sasa Israeli hakuna hekalu. Mahekalu mangapi? Matatu yalishapita. Sasa ile hekalu watafuta kujenga la nne. Ndio la unabii. Ndio ile linaandikiwa Mathayo 15, 14 15.
Okay.
Soma ile usikie.
Mathayo 14:15.
24:15. Ndio ile hekalu uko najenga sasa wa Israeli.
Mathayo 24:15. Sasa mstari wa 15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Yudea na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Ndio. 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 Okay.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ndio.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kuu, dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Nasikia.
Okay.
Ile hekalu njoo ili wako wanatafuta kujenga. Na ni dalili kwao. Hii hekalu likiisha, Yesu hatakuja kabla ile hekalu liishe. Mpaka kwanza liishe, sasa linaisha ndio itakuwa alama kwao kwa Israeli. Sasa ile hekalu wanalijenga kwa sababu gani? Watalijenga ndio lenye nabii wa uongo atakuja nayo, anaingia ndani, nani? Mpinga Kristo ataingia ndani mwa hekalu na kufanya nao patano. Hilo patano lao litachukua muda wa wiki moja ama miaka 7.
Okay.
Waisraeli watamsamini kama njoo ile Masihi.
Okay.
Watampokea kabisa. Na hilo patano lao la miaka 7 limegawanyika katika sehemu hizi mbili. Miaka 3.5 ya kwanza Israeli itakuwa katika amani kabisa.
Sawa sawa.
Israeli itakuwa katika amani. Na huku mataifa kuko watu watabakia wale wenye kusikia parapanda. Tusikie tulisoma andiko nasema watu wawili watakuwa wamelala, mmoja anaenda mwingine anabakia. Wale walibakia kwa mataifa nao ndio watabakia kuko mapigo 28 ambayo Mungu ametayarisha juu ya wale watu. Ndio inaitwa ziki kuu ya dunia.
Sawa.
Mataifa watarizi ziki kuu ya dunia. Israeli kwa hiyo wakati hiyo ziki kuu, kwa hiyo miaka 3.5 ya kwanza Israeli haitapata ziki. Hiyo mapigo itaenda kwa Israeli. Watakuwa wako muamani kabisa. Na hiyo mapigo itatokana na nini sasa? Pigo la kwanza kutakuwa tetemeko la nchi. Kitabu cha Ufunuo 6:12. Usikie. Tangu dunia kuumbiwa mpaka sasa hiyo tetemeko la nchi ni ya kuwaka.
Okay.
Ndio. Hizi manyumba zote unaona zitajengwa za mahitaji za nini zote, hakutasalia kitu.
Okay.
Shuka usikie.
Ufunuo
Ufunuo 6 mstari wa 12.
mstari wa 12 anasema, nami nikaona alipofungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu,
Aha. Shuka.
na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mti upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi.
Kisha mapoza wake. Ni upepo. Aha.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Kama ukurasa. Unasikia?
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Unasikia? Njoo tetemeko, njoo pigo la kwanza, njoo ziki kuu. Batarizi ziki kuu ni banani? Ni wale mataifa walibakia bakusikia parapanda. Tetemeko la ardhi litafanyika, mbingu itatingizika, mlima itatembea na kufunika watu.
Yeah.
Itakuwa tabu sana kweli. Kama mashahidi wa Yehova na wapatiaka pole.
Kwa sababu wao wanasema wao hawataenda mbinguni, watarithi hii nchi. Sasa pigo njoo hiyo sasa. Hakutabakia nyumba. Kwenye mlima inatembea na ingine mlima inatembea, vinakutanana. Kuko nyumba itabakia? Hakuna nyumba itabakia. Hiyo ndio mapigo. Iko mapigo 28. Mapigo 7 ya mihuri 7, mapigo 7 ya vitasa 7, mapigo 7 ya baragumu 7 na mengine 7 sasa na ile Mungu alipeleka Misri.
Okay.
Ndio itarithi kwa nani? Kwa mataifa. Kwa hiyo wakati ambapo mpinga Kristo ashafanya agano na Israel, anarudia kwa nafasi yake. Kisha miaka 3.5 ya kwanza inaisha. Mpinga Kristo tena anapanda farasi ya mweupe, anakia na sanamu ya Bikira Maria ti mpaka mule hekalu. Sawa, Waisraeli wataona ile sanamu ya Bikira Maria kwa sababu watakuwa washakuwa na Roho Mtakatifu. Si nikwambia kama hawana Roho Mtakatifu?
Ndio.
Kwa utakojua kama ni kweli Roho Mtakatifu hataenda mbinguni wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Zakaria 14, 12 mstari wa 9.
Zakaria 12.
Mstari wa 9. Roho Mtakatifu atarudia tena kwa Israeli. Kwa sasa Israeli hawana Roho Mtakatifu. Hawana Roho Mtakatifu.
Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitaiangamiza mataifa yote yatakayokuja kupigana na Yerusalemu.
Aha. Shuka.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimdunga, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee. Nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Unasikia? Roho wa nini? Roho wa neema atarudia wapi? Kwa Israeli. Wakati gani kanisa lishanyakuliwa? Puisque kanisa litanyakuliwa, Roho Mtakatifu hataenda mbinguni, tena ingia wapi? Kwa Israeli. Huyo Roho Mtakatifu sasa ndiye atawasaidia wa Israeli kusema kama mkumbuke Mungu alifanyaka agano na Ibrahim, msiabudu nini? Sanamu. Ndio atafukuza mpinga Kristo na ile sanamu yake, anatoka naenda. Na nabii wa uongo wote wanamfukuza. Antikristo sasa anarudia tena makao yake, ndio sasa anaitisha wafalme 10. Ndio ile mnyama mwenye pembe 10 mwenye anaonekana katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya kukufuru.
Ndio. Ndio.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake na kinywa chake kama kinywa cha simba. Lile joka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Ndio. Simama. Na mnyama mwenye kutoka wapi? Kuzimu, mwenye vichwa ngapi? Vichwa 10. Ama pembe 10. Tunajibaze na pembe 10 tu. Hizo pembe 10 mwenye unabii. Unasikia? Ni wafalme 10, yani nchi 10 ambazo mpinga Kristu ataenda kualika ataenda kulomba majeshi na masilaha na watamsaidia kuvita, aenda kupiganisha sasa wana wa Israeli. Ndio inaitwa vita vya Armageddon. Sasa kama najibia kwa swali uniuliza vita ya Armageddon itakuwa namna gani? Ndio maana nilianzia kwa historia kusudi uelewe namna gani vita ya Armageddon itakuwa. Baada ya kumfukuza mule mwekalu na ile sanamu ya Bikira Maria, ndio watakatala wasiabudu ile sanamu. Ndio sasa mpinga Kristo ataenda kuitisha nchi 10 zinamsaidia. Hapana hivi Irani iko anapiganisha peke yake. Itakuwa ni mpinga Kristo ndiye ataitisha wafalme 10, marais 10. Kila rais anakuwa na silaha na majeshi, anampatia mpinga Kristo. Ndio sasa mpinga Kristo anakwenda sasa kupiganisha Israeli. Kwa ile wakati yenyewe walifukuza mpinga Kristo, Mungu hata acha Israeli. Si unaona kama nabii wa uongo alifuata ule mpinga Kristo, Israeli inabakia bila nabii. Ndio Mungu atatumana mashahidi hawa wawili, Elia na Enoki.
Okay.
Unaona kama Biblia mko watu wawili wenye kuonja mauti, Elia na Enoki.
Ndio. Neno
Ndio sasa mashahidi wawili, ndio ile mizeituni mbili, kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 3 hadi 5.
11 mstari wa 3. Kitabu cha Ufunuo.
Mashahidi wangapi? Mashahidi wawili, Elia na Enoki. Kwa nini Elia na Enoki? Ni kwa sababu wao walinyakuliwa, walienda mbinguni, hawakuonja mauti. Kitabu cha Ibrania 9:27 inatuambia kwamba kila nafsi itaonja mauti.
Ndio.
Nafsi mbili hazikuonja mauti ni Elia na Enoki. Kwa wakati ambapo mpinga Kristo anakusanya wale wafalme 10, wanampatia majeshi na masilaha, ndio sasa naye Mungu anatumana Elia na Enoki kwao kwenda kumsaidia Israeli.
Sawa sawa.
Aha, soma kwanza andiko kusudi watu wajue kama ni kweli.
Ufunuo wa Yohana
11
mstari.
mstari wa 3. Wala kama utaanza moja kusudi watu waelewe.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wanaosujudu humo, na behewa lililo nje ya hekalu uliache nje, wala usilipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, na wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Aha. Shuka. Ndio. Ndio.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 wakiwa wamevikwa magunia.
Nabii. Ndio. Ndio.
Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi.
Unasikia? Mungu atatumia Israeli mashahidi hawa wawili. Ndio maana kwa leo sasa, ijapokuwa hii vita iko inapiganishwa Israeli, unaona Mungu anawatumia shahidi wawili?
Hapana.
Hakuna. Njoo kwa sababu gani? Hawayakuwa taifa teule tena la Mungu. Mungu tena yabarudilia kwao. Sasa ndio maana nilikwambia kama hii vita ni vya kawaida tu, havina unabii katika maandiko, lakini wahubiri wengi na walimu wengi wanavilinganisha katika maandiko kwamba ni unabii unatimia kwa Israeli. Hapana, ni bongo.
Okay.
Kama ingelikuwa unabii basi Mungu angetumana Amerika. Wa Amerika wangelienda kusaidia Israeli. Wenyewe wangekia kusaidia Israeli kwa ni mashahidi hawa wawili, ni Elia na Enoki. Unaona?
Ndio.
Mtu asikudanganye, wahubiri wengi wanadanganya watu. Wanasema kwamba hii vita ni vya Israeli ni unabii.
Okay.
Sio unabii, hapana. Vita vyenye tunajua kama ni ya unabii inaitwa ni vita vya Armageddon.
Okay.
Vita ya Armageddon ni vita kwa nani? Nitakuwa mpinga Kristu ataitisha taifa 10 ama nchi 10, wafalme 10, wa president 10 na majeshi wanampatia, ndio anaenda kupiganisha vita. Kwa hiyo wakati yenyewe kuna jiprepare kwenda kupiganisha Israel, Mungu anatumana Elia na Enoke kwa nani? Kwa Israel, kuwasaidia Israel.
Okay.
Sasa kama ingelikuwa Amerika njoo inaonekana sasa msaada kwa Israel, wale ingelikuwa sema no, kwa taifa sasa Israel ni taifa teule la Mungu. Kwa nini Mungu asitumane Elia na Enoke, aende tumana Amerika?
Okay.
Unasikia? Na hizi silaha zote wako napiganisha zote, hizi silaha zote wako natengeneza, zinawekwa juu ya kupiganisha kwa vita ya Armageddon. Hakuna tena vita vya dunia vya nani ya vita vya tatu vya dunia. Hasa vitafanyika. Troisième guerre mondiale. Mtu asikudanganya, vitafanyika tena.
Mgere mjara ni nini?
Vita vikuu vya dunia tatu.
Okay.
Sijui kama Kiswahili kiko sawa.
Ndio. Vita vya tatu vya dunia.
Vita vya tatu vya dunia havitafanyika tena, mtu asikudanganye. Lakini walimu wengi wanasema hivi vita vitaleta vita vya tatu vikuu vya dunia. Ni bongo kabisa.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo wakati yenyewe Elia na Enoki walishashuka sasa. Mpinga Kristo naye anakaa na majeshi sasa. Ndio sasa wanaanza kukimbia. Bebe watakimbia sasa ni banani? Katika unabii wa kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Ndio.
Watakimbia ni mamama na watoto. Kuna nafasi ambapo Mungu amewatayarishia. Mungu ndiye alitayarisha hiyo nafasi. Ndio maana kwa hatari, japokuwa Amerika inaenda kumsaidia Israel, lakini hawatakimbia mwinchi yao.
Ndio.
Ijapokuwa Iran inaweza piga Israel, ijapokuwa mataifa yote yanaweza jichanga kwa kusaidia Iran bapiga Israel, Israel hatakimbia nchi.
Okay.
Wala mama na watoto hawatatoka mwinchi. Kwa sababu sio vita vya unabii.
Okay.
Lakini siku ya vita ya Armageddon, mama na watoto watatoka, wataenda kujifichama kwenye fasi kwenye Mungu amewatayarishia. Hiyo fasi kwa kusudi uje kama ni kweli Mungu ndiye alitayarisha. Kitabu cha Isaya 26 mstari wa 20.
Isaya 26 mstari wa 20.
Ndiyo. Mama na watoto Mungu ndio ametayarisha nafasi kwenye mama na watoto watakimbilia. Kutabakia tu mvita, bababa na babiana ndio watabakia, vijana ndio watabakia mle mvita Armageddon.
Sawa, Isaya 26 mstari wa 20 anasema hivi: Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba, ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana atakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao.
Ndio.
Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Ndio. Unasikia? Wakati wa mama na watoto wanatoka wanaenda kushamba kwenye miamba ya mawe kwenye Mungu amewatayarishia. Kutabakia tu mle mvita, kutabakia bapapa na babiana.
Okay.
Ndio sasa wanaanza pigana vita. Pa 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 pa. Elia anakuwa anasema moto shuke. Moto nashuka inateketeza majeshi ya mpinga Kristo karibuni watu 50 banakufa. Hivyo na hivyo, hivyo na hivyo. Sasa mpinga Kristo atatoa majeshi wapi? Atakuwa anatoa majeshi huko mataifa, anapeleka kule kwa Israeli. Mataifa kunapeleka kule kwa Israeli.
Okay.
Hiyo wakati kanisa liko wapi? Liko mbinguni, liko linapima matendo na kufanya harusi. Juu kanisa litatembelea hii miaka 7 ya mpinga Kristo. Sinagawanyika mara pili. Miaka 3.5 ya kwanza kwa Israeli bako muamani, kwa mataifa wale walibakia bako muziki, kanisa liko linapima matendo.
Ndio.
Miaka 3.5 ya kwanza. Miaka 3.5 ya pili Israeli inaingia mu vita ya Armageddon, au mataifa wanaingia mu vita ya kupigwa nini, ya kutia muhuri na kukatwa vilole na mpinga Kristo.
Ndio.
Mpinga Kristo atakata watu vilole.
Okay.
Ukikatala kupokea chapa yake anakukata kidole. Ndio wale watakufa, watakia kufufuka kufufuko au watatu. Ndio maana kwa aina nne za ufufuko. Au watakatwa vilole watafufuka kufufuko wangapi? Watatu.
Huyo mpinga Kristo ndiye shetani mwenyewe au yeye naye ni msaidizi tu kati ya wasaidizi wa mashetani?
Yeye ni msaidizi kwa sababu shetani yuko na watu wawili wa kumsaidia. Kuko mpinga Kristo na kuna nabii wa uongo. Kwa hiyo wakati yeye shetani atakuwa angali wapi? Angali tu pale mbingu ya kwanza sehemu ya juu ndio kwenye iko. Mimi atakuwa anabasaidia kuwapatia nguvu.
Yesu atapatia mpinga Kristo nguvu na nabii wa uongo kufanya miujiza na kupata nguvu ya kumuua Elia na Enoki. Puisque Elia na Enoki watakufa. Na atakayewapatia nguvu ni shetani, atatia nguvu mwanabii wa nani mwa mpinga Kristo, mpinga Kristo atapata nguvu ya kuua nani Elia na Enoki.
Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa, kuna kingine cha kumalizia juu ya hii mada ya kwa nini Israeli sasa si taifa la Mungu?
Nilikwambia kwamba si taifa la Mungu kwa sababu hawana Roho Mtakatifu, walisukumia neema mbali na walifanya dhambi mbili kubwa. Nikapenda nikuoneshe sasa gisi hizo dhambi zitakuwa kuondoka.
Sawa.
Baada ya mpinga Kristo atapata nguvu ya kumuua nabii Elia na Enoki. Funuo 11 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6.
Sawa. Mstari wa 3 anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 wakiwa wamevikwa magunia.
Ndio. Shuka.
Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru moto kutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa.
Shuka, shuka kwa nafasi natafuta kule. Ha?
Hao wana amri za kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Shuka.
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
Kila pigo ataka. Shuka.
Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Katika kuzimu. Shuka. Aha, shuka tu.
Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa.
Njia. Aha. Ndio. Shuka chini kuko mtamu fasi unaacha pale.
Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini.
Aha. Mizoga yao. Unusu shuka. Shuka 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 hapo.
Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi.
Ndio. Zawadi wao kwa wao. Shuka. Wale watu ya nchi. Aha, 11 3 unusu.
Na baada ya siku hizo 3 na unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama kwa miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama.
Ndio. Ndio.
Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku.
Pandeni hata huku.
Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama.
Wakiwatazama. Unasikia?
Okay.
Ule mnyama atapata uwezo wa kumua nani? Elia na Enoki. Wanakufa. Habatabazika. Mizoga yao itabakia kudunia siku 3 unusu. Pumzi ya Mungu inashuka na waingia ndani, wanapanda, wanaenda mpaka mbinguni. Kwa hiyo wakati wanaenda mbinguni, sie kama ambao tumesikia bali walinyakuliwa kupakacha parapanda, kanisa litakuwa lishamaliza kufanya nini? Kupima matendo na kuanza sasa kufanya harusi. Sasa harusi ya kanisa itakuwa namna gani? Baada ya kupokea mataji 5, taji ngapi? 5. Kisha sasa kuko nyumba yenyewe Mungu amejenga kule mbinguni. Hiyo nyumba ndio tutaenda kuvala makanzu.
Okay.
Harusi tutavala makanzu zenye zinafumwa na nyuzi ya dhahabu.
Sawa sawa.
Kwa kutaka kujua kama ni kweli hizo nyumba ziko, kitabu cha Zaburi 45:13, 15.
Nikitaka kujua kwamba hizo nyumba zipo au nikitaka kujua kwamba mtavaa mavazi ya dhahabu na nyumba nzuri mtaingia.
Nyumba ziko na ndani ya hizo nyumba ziko tutavalia hizo makanzu zenye kusukwa na nyuzi ya dhahabu.
Okay. Zaburi.
Zaburi 45:13, 15.
Sawa, mstari wa 13 anasema, binti mfalme yumo ndani, ana fahari tupu, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu, anapelekwa kwa mfalme na mavazi yaliyofumwa kwa uzuri.
Aha. Aha. Ya dhahabu. Mwa sana. Ndio.
Wanawali wenzake wanaomfuata pia watapelekwa kwako.
Ndio.
Watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme.
Mashamba. Nyumba ya mfalme.
Badala ya baba zako watakuwapo.
Inatosha.
Okay.
Unasikia? Wanawali wenzao watatupeleka. Wanawali wenzetu wanaandikwa mule ni wanani? Bakina Ibrahimu, bakina Petro, bale bote ba Israeli, bakina Nuhu, bale bote batakuwa bababa ya ndoa.
Sawa.
Hawako wa bibi harusi. Kwa sababu gani kila Muisraeli haiko bibi harusi?
Okay.
Kwa sababu wa Israeli Mungu alikuwa mume kwao.
Okay.
Wakavunjaka agano. Sasa Yesu alipokuja anasema na mimi niko bwana harusi. Na bibi harusi ni nani? Sisi watu wa mataifa.
Sawa sawa.
Ndio maana sie ba mataifa tuko ba bibi harusi na bababa ya ndoa batashimamia ndoa. Mimi nishachagula Ibrahimu ndio babangu wa ndoa. Ndio atatupeleka kwa Yesu.
Okay.
Tunatoka mule mule nyumba kuvala makanzu, Ibrahimu anakamata vale yangu, kanzu yangu huko nyuma, ananipeleka mpaka kwa Yesu. Kwa hiyo wakati tuko navala makanzu, Yesu anapanda kumlima huko mbinguni, huko mlima, anachinja ng'ombe. Mbinguni tutakula nyama.
Okay.
Nyama za ng'ombe zenye kukalangiwa na mafuta. Hapana mafuta ya Korea wala mawesi.
Okay.
Kwa kutaka kujua kama kweli mbinguni kwa nyama ndio tutachinja kule kwa harusi. Kitabu cha Mithali 9 mstari wa 2.
Mithali 9.
Baadhi yetu watakosa mbingu, watakuwa wamekosa vinono kabisa. Mbinguni kwa vinono ambavyo Mungu anatuwekea kule mbinguni.
Mithali 2.
Mithali 9 mstari wa 2.
Sawa, anasema amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia.
Aha. Amechinja nyama zake. Ndio, tutaikala kumeza yenye kuwa na migongo 24. Tutaizunguka pale. Nani atapiga zile nyama? Ni Yesu. Hizo nyama, nyama nini? Ya ng'ombe.
Okay.
Harusi itakuwa mbinguni. Nani atafanya harusi? Yesu. Yesu ndiye atachinja nyama zake yeye peke yake. Kwa hiyo wakati wa malaika watakuwa wameshuka kwa mbingu za chini.
Okay.
Kisha tunaikala kumeza, analeta chungu ya nyama tunakula pale. Tukishamaliza kula hizo nyama sasa, ndio tunaimba nyimbo hizi mbili. Sasa hizo nyama zitapikwa na mafuta gani? Isaya 25 mstari wa 6.
Isaya 25.
Haiko mafuta ya mawese wala Korea.
Okay.
Ndio. Yesu ndiye atapiga vinono kabisa vya virojorojo kabisa.
Isaya 25
Mstari wa 6.
anasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana.
Aha. Aha. Vitu vinono. Ikaja urojorojo. Aha. Unasikia? Tutakula nini? Nyama za kukalangiwa na mafuta, yenye kukalangiwa na mafuta, sio mafuta mawese wala Korea.
Okay.
Tutazikulia pamoja na divai. Unakumbuka Yesu alikatalaka kwa wakati wa Pasaka, alisema kwa sitakunywa tena na mweye Pasaka hii mpaka atakapokunywa mapya wapi?
Ndio.
Mbinguni.
Mbinguni.
Njoo hiyo wakati sasa.
Okay.
Hapo ndio kutakuwa ile andiko limetimia.
Sawa sawa.
Kwa leo wakati tuko nakula nyama na kuzikunywa pamoja na divai, Elia huko iko napambana vita pamoja na nani? Na Enoke na nani? Na mpinga Kristo. So wakati tutamaliza kula zile nyama, tunaanza tutajua mbinguni tutaimba nyimbo hizi mbili, wimbo wa Musa na wa mwana kondoo.
Okay.
Ile wakati tuko nacheza na kuimba na kucheza na kuimba huku sasa ndio Elia na Enoke mpinga Kristo anabaua.
Sawa sawa.
Na sana anabaua sasa, pumzi ya Mungu inabaingia ndani, wanapanda mbinguni. Ile tu Yesu kuwaona Elia wanakuwa, Enoke wanakuwa pale pale, mbingu zinafunguka, malaika wanafungula mbingu.
Okay.
Yesu anaenda kumlima, anapanda kwa farasi. Juu tutapanda kwa farasi na mweupe sie wote. Bali watakatifu wote wako mbinguni na wewe wataenyakuliwa siku ya kanisa. Wote watateremka na zile zile makanzu. Tateremka kanzu Yesu na kanzu yake. Kanzu ya Yesu itakuwa imejaa damu, ameichovya kwa damu, ikimaanisha kama anakia kuvita. Sema kanzu yetu itakuwa vile vile nyeupe. Tunateremka na Yesu ti mpaka kumlima, miguu yake itadema kwenye mlima wa Mizeituni. Kwa kutaka kujua kama ni kweli, kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 6, mstari wa 6.
Zakaria 14 mstari wa 6.
Miguu ya Yesu itadema kwenye mlima wa Mizeituni. Lengo sasa la kufanya nini? La kusaidia Israeli isiishe. Ndio maana Yesu alisema kwamba na kizazi hiki kitaisha kabla cha rudia.
Okay. Zakaria 14:9.
6.
6. Anasema tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana.
Aha. Shuka. Panda yulu tatu, panda yulu tatu.
3. Hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama anavyopigana siku ya vita.
Shuka ine.
Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki.
Aha. Itashimama juu ya mlima wa Mizeituni. Ndio, ndio.
Nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Utapasuka. Ndio.
Litakuwapo huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
Bondo. Ndio. Aha. Unasikia? Nani miguu ya nani? Miguu ya Yesu mbingu zitafunguka, malaika watafungula mbingu. Kwa kutaka kujua kama ni kweli mbingu zitafunguka, kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11.
Okay.
Tutashuka kwa mafarasi za mweupe sie wote, bale wote watakatifu walienda mbinguni na wewe watakuwa wamenyakuliwa wote. Tutashuka tumevala makanzu za mweupe na tena kwa mafarasi za mweupe. Yesu yuko mbele na mimi namfuata. Yesu atakuwa yuko mbele kwa farasi ya mweupe na mimi namfuata pa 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 pa. Hiyo wakati wa Israeli bataacha vita na vita, majeshi ya mpinga Kristo habatapigana, macho yao itakuwa wapi? Ikitazama mbinguni. Ndio pale kwenye Biblia nasema kila licho litamuona.
Okay.
Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7. Kila licho litamuona. Soma kwanza 19 mstari wa 11.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Mbingu zimefunguka. Aliyempanda na wa kweli. Shuka, shuka.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Kama mwali wa moto. Isha. Shuka tena hapo kidogo.
Naye amevikwa vazi lililoloweshwa katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu.
Aha. Aha. Ndio. Laitwa neno la Mungu na majeshi
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani zuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, Ili kwa upanga huo awapige mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi.
farasi kwa kitani. Unasikia? Kwa kinywani mwake. Ndio. Unasikia? Tutashuka sisi wote kwa mafarasi ya mweupe pa pa pa, Yesu yuko mbele, mimi namfuata pa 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 paka kwa mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni unatii, unapatikana bonde mpaka pale kwenye Waisraeli wako. Sasa Israeli itaona Yesu, bana kimbilia kwa Yesu. Ndio banaenda ita saba wale mama na watoto walikimbiaka mle mjangwa.
Ndio.
Baenda kubaita wanakia kusanyika sasa. Ndio sasa wakati Yesu atawaonyesha sasa alama ya msumari.
Okay.
Unaona sasa?
Ndio.
Ataonyesha alama ya msumari. Kisha anawaonyesha pale kwa mpigaka mkuki. Israeli inaomboleza, inalomba msamaha. Ndio pale kwenye Israeli sasa kwenye Yesu atasamea zile dhambi mbili tulisema. Walivunjaka agano.
Ndio.
Bakasema Yesu asulubie damu yake vichwa na watoto yao. Hiyo dhambi sasa itatoka kitabu cha Waroma 11:26.
Okay.
Ndio wakati Yesu atasamea Israeli dhambi mbili sasa.
Okay. Warumi
Warumi 11:26.
mstari wa 26 anasema, hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake.
Shuka.
Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao.
Waondolea dhambi zao. Hapana dhambi yao, dhambi zao. Wako na dhambi ngapi? Mbili. Dhambi ya kwanza walivunja agano, dhambi ya pili walisema Yesu asulubiwe na damu yake kwa vichwa vyao na watoto wao. Ndio hapo ndio kwenye itakuwa sasa hizo dhambi zinaondoka. Na sasa Yesu atawasamehe hizo dhambi sasa. Ndio Yesu anaenda kumkamata mpinga Kristo na nabii wa uongo, anawatupa mziwa la moto wangali hai. Na ile majeshi sasa inaiua kwa ile upanga tokea kinywani mwako. Hapo ndio mwisho wa vita ya Armageddon.
Sawa sawa.
Tutashamia kwanza hapo, tutakaendelesha hiki kipindi kuendelesha mpaka mbingu mpya dunia mpya.
Sawa sawa.
Hapo tunaacha shetani afungwa bado. Tunamuona mpinga Kristo anakamatwa na nani? Na Yesu, na kumtupa kwenye ziwa la moto. Ufunuo 19 mstari wa 20. Tumalizie pale.
Ufunuo 19 wa 20.
Mstari wa 20. Wakati Yesu atawasamee, Waisraeli watalomba msamaha kwa ile dhambi zao. Kisha Yesu anawasamee. Ndio anaingia sasa mvita. Ataenda mkamata mpinga Kristo na nabii wa uongo na kuwatupa mziwa la moto. Ndio watakuwa wa kwanza kuingia kwenye ziwa la moto.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama.
Aha. Ndio. Ndio.
Nao hao walipoisujudia sanamu yake, hao wawili wakatupwa wakiwa hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Ndio. Nasikia hapo njoo mwisho sasa. Njoo ile majeshi inabakia sasa ya mpinga Kristo, Mungu Yesu atawaua kwa ile upanga kutoka kinywani mwake, wanakufa.
Okay.
Sasa wale wanakufa sasa kutafanyika karamu. Kuna tofauti kati ya harusi na karamu.
Ndio.
Basi hapo ndio mwisho ya ile dhambi ya Israeli. Kwa sababu tunasema nini? Tulisema kwamba Israeli iko na dhambi mbili, ndio maana haiko taifa la Mungu. Na hizo dhambi mbili itakia samehewa wakati Yesu atakuya. Hapo ndio kwenye tunaonesha kama vile conclusion yetu.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Haya. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.